Kigezo cha kaya kuitwa maskini ni nini?
Kaya inakuwa maskini pale inapokuwa kuna vigezo vya kitaifa, lakini vigezo vya mahali husika.
Mm.
Lakini vigezo vya kitaifa ni vile unaangalia kaya inakosa kumudu milo mitatu.
Mhm.
Lakini kaya pia inakuwa katika makazi duni, lakini kaya inashindwa kuhimili au kuweza kuhimili matumizi endelevu kama kupeleka watoto shule, lakini kama kupeleka watoto katika vituo vya afya.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Kwenye kupekua pekua kwenu mmekuta asilimia ngapi ya Watanzania wako hivyo?
Yeah. Katika umaskini kuna umasikini wa kipato, lakini umasikini wa chakula.
Mm.
Umasikini wa kipato ni asilimia kama 28 ya Watanzania wote ni umasikini wa kipato.
Mm.
Lakini umasikini wa chakula ndio ule wa chini kabisa ambao unakwenda wa umasikini uliokithiri ni kama asilimia 10. Na kama hivi tunavyosema TASAF, nimekwambia kabla hapa kwamba tuna mpaka sasa hivi serikali kupitia TASAF inahudumia walengwa 1,371,096.
Mm.
Hawa walengwa ni sawasawa na kaya, I mean, hizi kaya ni sawasawa na watu individuals 5,200,000 na kuendelea. Kwa hiyo ukichukua kwa sisi hapa kwa sensa yetu ya watu milioni 60 na ukichukua hiyo asilimia 10 ni kama watu milioni 6.
Mm.
Kwa hiyo serikali imefanya pakubwa katika maeneo hilo.
Mnawahudumiaje hawa watu?
Ndio
Hizi kaya mnazihudumiaje? Mnafanya nini?
Kaya zina ndio.
Wote mnaweza mkashiriki kwenye kuchangia. Mhm.
Lakini niseme kaya zinahudumiwa katika kuna afua, yani afua 4 ambazo kaya inapewa kwa mara moja ili kuweza kutoka katika ule umaskini uliokithiri ili iweze kujikwamua na kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi za kijamii.
Mm. Sogea hapo. Mm. Mm.
Kwa mfano kaya zinapewa ambalo ni kubwa, ambalo na kila mmoja, hata nimesikia katika wananchi ambao yale maelezo ambayo tumeyasikia wananchi, kubwa ambalo linajulikana zaidi ni hili la uhawilishaji fedha.
Mm. Kaya inapewa fedha.
Inapewa fedha taslimu ili iweze sasa kumudu yale matumizi endelevu.
Inapewa kiasi gani?
Kwa sababu kuna ruzuku ambayo inatolewa kwa ajili ya kila kaya ambayo imeandikishwa ambayo inapata 24,000.
Mhm. Mm.
Lakini kila kaya ambayo ina watoto, kwa mfano
Mm. Mhm.
kaya yenye watoto ambao wanahudhuria shule katika madarasa tofauti tofauti, kwa mfano kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4, la 5 mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, wanapata viwango tofauti tofauti ambavyo vinajumlishiwa katika ile ruzuku ya msingi.
Mm.
Lakini pia kuna wale wenzetu ambao wanaishi na ulemavu na wenyewe wanapata, kuna kaya ambayo ina watu wanaoishi na ulemavu inapata ruzuku maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale watu ambao wanaishi katika ulemavu.
Mm.
Lakini pia kaya yenye watu wenye uwezo wa kufanya kazi, wale watu wenye uwezo wa kufanya kazi wanashiriki katika kazi ambazo jamii imeziibua, ambazo ni za kuisaidia jamii kutoka katika hali fulani. Kwa mfano utengenezaji wa barabara kutoka kitongoji kimoja kwenda kingine, usafi wa mazingira na nyingine kama hizo ambazo zinaongeza pia kipato. Kwa hiyo utaona kwamba hakuna kiwango maalum kwa kila kaya, isipokuwa hizo amount zinatofautiana kulingana na jinsi kaya structure yake ilivyokaa.